Tafadhali usisahau kubonyeza alama subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayokuja. Asante sana.
Wawili wa Yanga wameibuka na mfua. Kivipi? Uongozi wa klabu ya Singida United umetangaza kuingia mkataba wa miezi 6 na waliokuwa wachezaji wa Yanga hivi karibuni Haruna Moshi Bobani, Haji Mwinyi aliyekuwa KMKM ya Zanzibar na Tumba Lui ili kuiongeza nguvu kikosi hicho kilicho mkiani mwa msimamo wa ligi kuu bara kwa msimu huu hapa. Singida mpaka sasa imeshakamilisha usajili wa wachezaji 6 ikiwa ni katika harakati ya kukinusuru kikosi hicho kinachoonekana kuwa dhoofu msimu huu. Msemaji wa Singida United Kalesi Katemana alisema kuwa bado wanategemea kukiimarisha kikosi chao kuendana na mapendekezo ya kocha Ramadhani Nswanzurimo. Tunaendelea kufanya usajili, tunaendana na mapendekezo ya mwalimu, na hivi leo, yani nikimaanisha siku ya jana, tumekamilisha usajili wa kina Bobani na wenzake ambao wamejiunga nasi kwa mkataba wa miezi 6. Kwa sasa tumeweka nguvu katika usajili wachezaji wenye uzoefu kwa kuwa tunaamini kwa uzoefu walionao wataisaidia timu kufanya vizuri kwenye michezo yetu ijayo, alisema Katemana. Singida ambayo juzi ilipoteza mchezo wao dhidi ya Azam ndiyo timu inayoshikilia mkia katika msimamo wa ligi kuu ikiwa imeshacheza mechi 13 ikishinda moja tu, imepoteza mechi 8 na kusuluhu mechi 4, lakini ipo pale mkiani basi. Na ili kujisababishia wao kuweza kutoka katika mkia huo hapo, basi inahakikisha kwamba imesajili wachezaji kama vile kina Haruna Moshi Bobani kutokea kule KMKM, na sasa hivi basi wameshakamilisha usajili kwenye dirisha hili dogo la usajili na tayari ni wachezaji, kinachosubiriwa ni kuweza kutambulishwa rasmi. Dirisha dogo la usajili lilifunguliwa Disemba 16, 2019 na linatarajiwa kufungwa basi Januari hii hapa 15 mwaka huu wa 2020. Endelea tu kuwa karibu na sisi na kuletea taarifa hii. Ni Sports Lady Ray Kavishe, mpaka wakati mwingine nikwambie tu kwa heri kwa sasa.